Kwa ajili ya mtu hapa.
Yes.
Umeona ile jaribu unalopitia?
Yes.
Hautaipoteza hiyo kazi.
Amen.
Inawezekana kabisa umefika hapa.
Yes.
Inawezekana umefika kabisa hapa mwisho.
Yes.
Unakaribia kupoteza, nasema hautapoteza hiyo kazi.
Amen.
Nasema hautapoteza hiyo ndoa.
Amen.
Nasema hautapoteza hiyo biashara.
Amen.
I don't care what is going on now.
Yes.
Haijalishi mtu ametarajia unaaibika kiasi gani.
Yes.
Jambo moja nikuhakikishie.
Yes.
Anasema wale waliomtumainia Bwana hawatatahayarika.
Amen.
Hawatatahayarika.
Amen.
Hawatatahayarika.
Amen.
Hawatatahayarika.
Amen.
Hautaiona aibu my sister.
Amen.
My brother, hautaiona aibu.
Yes.
Tofauti na matarajio yao.
Yes.
Watashangaa Bwana amekutoa.
Amen.
Watashangaa Bwana amekutoa.
Amen.
Watashangaa Bwana amekusaidia.
Amen.
Watashangaa Bwana amekusaidia.
Amen.
Sema sisi ndio wale
Sisi ndio wale
tunaosaidiwa na Bwana.
Tunaosaidiwa na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nahubiri habari za Yesu.
Yes.
Mwenye uwezo wa kuwatoa watu kwenye mashimo yao.
Yes. Yes.
Nahubiri habari za Yesu.
Yes.
Aliyekuja kutafuta kilichopotea.
Yes.
Nahubiri habari za Yesu.
Amen.
Mwenye uwezo wa kuponya walio wagonjwa.
Amen.
Nahubiri habari za Yesu.
Yes.
Aliyemtoa mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12.
Amen.
Akaponya msiba wake.
Amen.
Nahubiri habari za Yesu.
Yes.
Aliyemfufua Lazaro.
Amen.
Ndugu zake walishakata tamaa.
Yes.
Wakasema kaka yetu ameondoka.
Yes.
Wait until Jesus come.
Yes.
Oh, wait until Jesus come.
Yes.
Yeye akija sherehe inaanza upya.
Amen.
Msiba unageuka sherehe.
Amen.
Lazaro alishazikwa.
Yes.
Nyumba ina msiba wa siku 4.
Yes.
Yeye alipoingia shangwe likaingia.
Amen.
Shangwe likaingia.
Amen.
Shangwe likaingia.
Amen.
Alipoingia yeye shangwe imeingia.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Now watch this. Huyu ni Martha na Mariam.
Yes. Yes.
Wamekaa nyumbani.
Yes.
Wamepitia jaribu. Kaka yao wa pekee amekufa.
Yes. Yes.
Na tayari amekwisha zikwa. Ni jaribu lao.
Yes.
Ni jaribu lao. There is no door. There is no door. Ni jaribu lao. There is no door. Alipotokea Yesu na mlango wa kutoka kakao umetokea.
Yes.
Walishazika. This lady now, these two sisters wameshamaliza mjadala kwamba kaka yetu hayupo tena. The door is closed. When Jesus appeared, the door became new. The door was provided.
Yes.
Vitu vikaanza na upya.
Yes.
Do you know Lazaro baada ya kufufuka? Hatujaandikiwa Lazaro alikufa lini tena. Akiufungua yeye mlango, hakuna atakayefunga.
Yes. Amen.
Akifungua yeye mlango, hakuna atakayefunga.
Yes. Amen.
Usiku huu Yesu yuko hapa.
Amen.
Anasema walipo wawili au watatu, nami nipo katikati yao.
Yes. Amen.
Watu wa Mungu, tuko zaidi ya watu wawili hapa.
Yes.
Tuko zaidi ya watu watatu hapa.
Yes.
Yeye yupo katikati yetu.
Amen.
Yeye yupo katikati yetu.
Amen.
Nasema naiona milango ikiachiliwa.
Amen.
Naona mlango wa kutoka kwenye msiba wako.
Amen.
Mlango wa kutoka kwenye madeni yako.
Amen.
Mlango wa kutoka kwenye changamoto yako.
Amen.
Nasema anayeamini aseme amina.
Amen.
You know why I use long time to teach the word? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa wanaweza wakaangamia kwenye msiba, si kwa sababu msiba ni mkubwa. No. Si kwa sababu kaburi la Lazaro lilikuwa lina shimo refu. No, they didn't have the man at the door. Alipofika akawauliza swali, mmemzika wapi? Ha! Oshi barake tosha. Kikotale bayaka. Na kakitu nataka kuachia hapo, mtu wa Mungu.
Yes.
Kuna watu mliopoteza biashara.
Yes.
Naomba nitafutie mahali ulipopoteza duka.
Yes.
Kama ni Ilemela ndo duka lako lilifia pale.
Yes.
Asubuhi na kutuma, nenda.
Amen.
Pale pale duka lako lilipofia pale, nenda, kuna kitu nataka kukuelekeza.
Amen.
Nenda pale pale ulipozikia biashara yako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahali ulichukua hela. Sikia. I'm already giving a sign a token here. I'm already giving a token here. Kama ulichukua hela ukaweka kwenye mradi fulani, na huo mradi labda uko Sumbawanga au uko hapa hapa Mwanza na unapajua, nilifungua duka Pasiansi, ukaweka hela yako pale, Alafu ikazikia pale, okay, ikapotea pale.
Yes.
Elisha aliwahi kwenda kukata miti na wana wa manabii. Chuma cha shoka kikatumbukia ndani ya mto. Kilipotumbukia ndani ya mto, Elisha akauliza, kimetumbukia wapi? Location. Where is the location that you lost your money? What is the location? Can you remember the location? Please, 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 please follow what I'm teaching now. Can you remember the location? Can you remember the place where you lost your money? Unaweza kukumbuka eneo ambalo ulifungua biashara, ambalo ulichukua hela ya watu mahali, ukaiweka pale, ikafia pale. Can you remember that? Elisha akauliza, kimeangukia wapi? Hizi zote ni breakthrough. Chuma cha shoka kimetumbukia, huoni njia. Elisha anauliza, kimetumbukia wapi? Akamwambia kimetumbukia pale. Biblia inasema akakata kijiti, akakitupa pale pale. Alafu anasema ghafla chuma cha shoka kikaelea.
Yes.
Niliwaambia mtu mmoja mwaka jana, nilikuwa nafundisha hili somo kwenye series ya Signs and Token. Nikasema kakate kijiti, kaseme Mungu na mimi nimekuja kukuonyesha. Sikiliza, wewe unapajua, ila nataka uchukue tendo la imani, umwambie hivi, Yesu twende nikuonyeshe. Unataka kuniambia wakati Yesu amefika nyumbani kwa Mariamu na Martha, hakuwa anajua kaburi la Lazaro liko wapi? Anawaambia hivi, nionyesheni mlipomzika. Location matters.
Yes.
Show me, take me there. Maana yake nini? Yesu anasema hivi, take me. No, no, you used to go yourself. Now take me.
Yes.
Go with me.
Amen.
Okashebraitos. Twende pamoja.
Yes.
Nipeleke, nionyeshe hii biashara ilifia wapi. Alafu ukifika pale mwambie Yesu, nimekuleta hapa. Biashara ilifia hapa. Alafu unafanya tendo la imani. Naokota biashara yangu. Naokota fedha yangu.
Yes.
Maana ndicho kwenye kitabu cha Wafalme anachosema, alipoonyeshwa Elisha akasema hivi, kiokote. Maana yake kazi ya Yesu sio kukuokotea, wa kuokota ni wewe.
Amen.
Maana yake hata kama ukioni, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani.
Yes. Amen.
We walk by faith, not by sight. Mwingine anasema, sasa niokote naona nini? You don't have to see nothing. You just have to pick something.
Yes. Yes.
Only broshatabaya.
Yes.
Hey, let's practice. Pick something there.
Amen.
Sema naokota biashara yangu.
Naokota biashara yangu.
Kuna biashara yangu ilipotea mkoa huu, naiokota.
Kuna biashara naiokota.
Naokota kazi yangu.
Naokota kazi yangu.
We walk by faith, not by sight.
Yes.
We don't do because we have seen. Wakati tunapanga hivi viti, hatukupanga kwa sababu tulikuona. Tulipanga tu. Umekalia hujakalia? We walk by faith, not by sight. Do you know the stress of putting all this investment and you see no one? Sijawakatisha tiketi mimi. Kwamba niseme tiketi ziko sold out, kwa hiyo tuandae kwa gharama zote. No. Hamna aliyelipishwa kiingilio hapa. Do you know the meaning ya kufanya gharama yote hii and then you see nobody? So everything we did here, we saw you by faith.
Yes.
We walked by faith.
Yes.
Nataka uanze kuona wateja wako by faith.
Amen.
Uone unapata kazi by faith.
Amen.
Uone unaolewa dada yangu by faith.
Amen.
Uone unaoa my brother by faith.
Amen.
Uone unafanikiwa by faith.
Amen.
Ona wasichoona wenzako.
Amen.
Ona wasichoona wengine.
Amen.
Jione unajenga by faith.
Amen.
Picha kama haijakaa kichwani haiwezi kutokea kawaida.
Yes.
Picha isiyokaa kichwani haiwezi kutokea.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
We are what we see in our minds. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
You cannot be above what you see within you.
Yes.
Namtafuta anayemuona bilionea ndani yake.
Amen.
Namtafuta anayemuona rais ajaye ndani yake.
Amen.
Namtafuta anayemuona mbunge ndani yake.
Amen.
Namtafuta anayemuona mfanyabiashara mkubwa ndani yake.
Amen.
Kama ni wewe nisikie amina.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.